Nitaleta mikopo ya pikipiki hapa mpaka mtazunguka, mpaka mtachanganyikiwa. Ila tu pikipiki nitakazokopesha mimi unakuwa na kianzio laki ngapi? Laki ngapi? Tukikuona kwamba una njaa njaa sana, lakini sio mwizi, hata unaweza ukapewa hata bure, alafu utalipa. Sawa? Hiyo nawaahidi. Awamu ya kwanza nitaleta pikipiki 3,000. Awamu ya kwanza nitaleta pikipiki 3,000, nitakopesha, lakini zitakuwa na vigezo. Nataka mnionyeshe mfano kama yule mzee ambaye haoni yuko pale Masenge. Nilipofanya mkutano wangu wa kina mama wanamjua hawa. Nilienda niliuliza wangapi wanatumia hizi pikipiki kwa matumizi binafsi kwa ajili ya kilimo. Alijitokeza kipofu ana pikipiki hizi, hana macho haoni, na ana pikipiki mbili, na analima na anachukua vitu yeye kule na mkewe wanaenda kuuza Gairo, wanakuja kuuza kwenye gurio la Rubeho. Sasa wewe una macho mawili, una nguvu kufanya kazi hutaki, alafu unasema nchi hii pesa zimebwana. Sasa kama hufanyi kazi atakaye kuletea pesa nani? Kuna mtu hata Biblia yenyewe imeandika asiyofanya kazi na asili. Sasa huyo aliyosema hivyo, huyo mtume wa Mungu. Sasa mimi nawaomba, cha msingi nataka pikipiki nitakazozigawa, nitakazo zikopesha kwenu, na siweki riba hata mia. Siweki riba hata mia. Najua haziwezi kuzidi milioni 2 na kitu, hazifiki huko, lakini siweki hata mia. Nitafanya hesabu kama itakuwa chini au nini, lakini naomba mfanyie kwa kilimo. Angalieni watu wa Chinese wanavyobeba na mapikipiki kupeleka kule. Chukua maharage huko, chukua hichi huko, chukua vitunguu saumu kule juu, chukua makaroti, chukua manini, chukua mahindi, mufanyie biashara hizo. Sio kila mtu bodaboda, kila mtu bodaboda. Mtajaa, alafu mwishowe kila mtu atakuwa anapakia na wajomba zake. Sisi wewe kwenye kunyanyua maisha ya wananchi, nimetoa mashine za umwagiliaji baada ya kuanzisha kilimo cha nini cha Chinese. Nimetoa mashine 300 mpaka milimani na 62. Mashine 360 na ngapi? Na mbili za kumwagilia. Na mmeona wenyewe waliopata, wengine mmeuza, wengine mnazo, lakini wale mlionazo naona hata Gairo inabadilika, Rubeho inabadilika, hata milimani kunabadilika, watu wanajenga majumba ya kutosha. Lakini haya yote yamefanyika hapa Gairo kwa ajili ya upendo wa Mheshimiwa Rais.